Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Habari zenu wa Tanzania wote kwa ujumla. Tafadhali sana utakapoipata video hii, ninakuomba ujaribu ujitahidi kushare kwa watu wengine. Hizo video ambazo nimeziweka hapo juu zimeleta shida. Kuna vidubwana hivyo vimeleta shida na imeleta taharuki, na mpaka sasa hivi hivyo vidude ni kama pipi vimeshapelekea mpaka vifo kwa watoto au watumiaji wa hivyo vidubwana.
Humu ndani kuna kitu kiko humu. Hiki ni kichuma jamani, hiki ni kichuma na viko vingi tumetoa. Ukiona kwenye sufuria viko vingi hivi, vyote hivi ni vichuma tumetoa. Tumetoa hivi vichuma vyote. Kuna vichuma vya aina vingi viko kwenye pipi. Jamani, kweni makini na vitu ambavyo watu mtaani hivi vyote ni vichuma.
Kwa majina anaitwa Idi Ahmad, natokea Mtoni kwa Azizi Ali. Kwa taarifa tu nitaka kuwajulisha leo hii kwamba tukio lililomtokea mwanangu jana mida kama saa 5 hivi asubuhi, alikula, kuna video vinakaa katika zawadi, kuna chakula vina ndani yake kwenye kifuko kina zawadi, kama utakutana na vipira au vibastora, ima utakutana tu na vile vyote vya basket, vizawadi vyovyote vya plastiki. Kwa hiyo baada ya kula ile zawadi na akanywa na juisi mida kama saa 5 asubuhi akiwa shule, kikaingia katika koo la hewa la mwili wake. Hospitali pale wakampeleka ya mtaani, lakini ikashindikana. Baada ya hapo akampeleka Temeke hospitali, lakini nayo ikashindikana, akaikiwa tu vipimo vya hewa kule, akanapumulia tu mashine kutokana na kile kidude kimeingia katika njia ya mapafu. Hivyo akafanyiwa usafiri kutoka Temeke hospitali mpaka hospitali ya Muhimbili kufanyiwa check up zaidi. Kwa hiyo mpaka saa hizi nashukuru Mungu kile kidude kimetolewa leo. Ya, mimi napenda tu kuwashauri wazazi kwamba wawe makini na watoto wao, sana sana katika hivi vyakula vya sasa hivi vilivyoingia. Sana sana hii kuna vitu vinawekwa, yani kama kifuko kichana hivi kuna vidude vinawekwa hivyo, lakini vya plastiki. Kwa hiyo nashauri kama utampa mtoto wako basi umchanie, toa kile kidude basi ape ale, au ikiwezekana yani kitu isiwepo kabisa, kwa sababu sio nzuri, kwa sababu sio kila muda tu mzazi atakuwa akia na mwanae. Ripoti nilizopata hapo hospitali, ili tukio la mwanangu sio la kwanza, walishakuja watoto zaidi ya na washapoteza maisha. Nimesikia watoto wawili kwa tukio hili hili la kula hivyo vidude vya plastiki. Kwa hiyo nawashauri tu wazazi wawe makini kwenye matukio hayo.
Katika kazi zetu kila siku huwa tunakutana na watoto ambao wanaugua magonjwa mbalimbali na wanaletwa kwetu kwa ICU wakiwa mahututi. Hapo jana tulipata mtoto alikuja huku usiku akiwa amemeza kijidubwana ambacho kinakuwa kwenye vyakula ambavyo watoto wanavitumia, na hii inatokea mara kwa mara. Mpaka sasa hivi tumeshapoteza watoto watatu. Huyu tunashukuru Mungu tumeweza kuokoa uhai wake, na kwa vile alipofikisha hospitali ya Temeke kulikuwa kuna daktari mwenzetu ambaye yuko pale, alianza kumhudumia kwa haraka na kuweza kumleta kwa Muhimbili na tukaweza kuokoa maisha yake. Lakini sasa hili ni labda jambo la msingi sana kwa wazazi kufahamu kwamba vyakula ambavyo tunawapatia
Swali ninajiuliza, nchi yetu, mamlaka husika, ina maana TBS, shirika la viwango Tanzania, haijaona hiyo bidhaa? Na kama haijaona hiyo bidhaa, imeingiaje ingiaje nchini? Hiyo product imewezaje kuwafikia wafanyabiashara na mpaka sasa hivi watumiaji wanatumia na wanafikwa na madhara? Moja. Mbili, mamlaka ya chakula na dawa nchini Tanzania, ina maana inataka kusema kwamba hivyo vidubwana hawajaviona. Vimetokea wapi? Vimefikaje nchini? Kama vinatengenezwa hapo hapo nchini, vinazalishwa hapo hapo nchini, ina maana hiyo product hawajaiona mpaka imewafikia wafanyabiashara, imesambaa mitaani na watoto wanatumia. Tena mbaya zaidi, vidubwana kama hivyo, design ya hizo pipipipi huwa vinauzwa kando kando na shule au jirani na shule, au kama sio shuleni kabisa, lakini ni jirani na shule. Walengwa ni watoto. Ina maana nyinyi wafanyakazi Au nyinyi mamlaka husika, hizo mamlaka mbili nimezitaja, Shirika la Viwango Tanzania TBS, maanake nyinyi mnakagua bidhaa ambazo binadamu anaenda kutumia, tena binadamu wenyewe pale mnamlenga Mtanzania, au kama sio Mtanzania manake kama hiyo bidhaa inaenda kuuzwa nje, lakini nyinyi lazima mkague. Kama hiyo bidhaa inatoka nje, lazima mkague kwamba hii ina usalama kwa mtumiaji. Ina maana hamjaona? Aya, tufanye mmeona. Yaani haiwezi kutumia, hamwezi kumshawishi mtu yoyote mwenye akili timamu kusema kwamba hamjaona. Vimepita wapi? Vimeingiaje nchini? Barabara gani ambavyo vinatumia kusafirishwa? Kusema vinavunwa kwenye mti, au hata hiyo miti yenyewe iko wapi? Kwa sababu hata nafaka tu mnazikagua. Je, mnashindwaje kukagua yeye? Nyinyi mamlaka ya chakula na dawa, nafaka tu mnazikagua. Je, mnashindwaje kukagua bidhaa kama hizo? Haya, mmekagua, mmeona vilivyomo ndani. Kwa hiyo kwa akili zenu, yani kwa akili zenu mmeshindwa kujua kwamba hivi vitu ni hatarishi kwa watoto. Yani akili ya kujua kwamba hiki kitu akikitumia mtoto kitaenda kumdhuru, kitamletea madhara, mmeshindwa kujua. Yani akili hiyo hamna akili hiyo ya kujua kwamba hiki kitu akikitumia mtoto anaenda anadhurika. Mnafanya nini? Kazi yenu nini? Inafikia kipindi mtu anazungumza yani mtu ambaye hakutarajia, hakutamani kuzungumza kuhusu mambo yoyote yanayoendelea nchini kwetu, katika nchi yetu, lakini tunazungumza watu ambao sisi hatutamani kuzungumza, hatupendipendi kuzungumza. Hivi kweli inaingia akilini? Wizara ya Afya mnafanya kazi gani? Ina maana hamtumii akili, yani akili ya kujua kwamba hiki kitu akikitumia mtoto kitamdhuru, au mnachukulia poa, mnachukulia oya oya kwamba atakayetumia ni mtoto wa maskini, kwa sababu hivyo vitu hawezi kwenda kuviuza sijui wapi, huko kwenu Masaki, huko wapi, hamwezi hivyo vitu nadhani hamtoviuza. Nyewe mnanunua vitu supermarket labda huko, kwa sababu ma supermarket huko hakuna vitu vya kama hivyo. Kwenye mamoli huko unajua kabisa Mtanzania wa kawaida hawezi kwenda kununua kitu kama hiko huko. Yani hivyo vitu haviwezi kwenda kuuzwa. Watanunua Watanzania wa chini ambao hivyo vitu vitauzwa kwa shilingi 100 100, shilingi 50 50, wafe liwalo litakalowakuta na liwakute. Lengo lenu hasa ni nini? Mna shida gani? Yaani mna mipango gani? Kwani nyinyi mlilazimishwa au mliombwa na mtu au taifa liliwaomba nyinyi mfanye kazi? Hakuna wafanyakazi wengine. Kama hamjisikii kufanya kazi kwa ufanisi na kwa uadilifu, hakuna watu wengine mnadhani kwamba wanao uwezo, ambao wana uwezo wa kufanya kazi kwa uadilifu na ufanisi na kujua maslahi na usalama wa Mtanzania? Shida yenu nini? Yaani mnatakaje? Yaani nyinyi mnatakaje? Ifikie kipindi tuheshimiane. Ifikie kipindi tuheshimiane. Kazi ziko nyingi. Nyewe wenyewe mnatangaza kwamba kazi ziko nyingi, mnaweza kujiajiri. Toka hapo kajiajiri. Waache ambao wanatamani kupata ajira. Hao ndio wanaojua uchungu na usalama wa Watanzania. Hao ndio ambao wanaweza wakachunga maslahi ya Watanzania. Nyinyi mpo hapo, lakini mnasema kwamba watu wajiajiri. Sasa kama watu wajiajiri, nyinyi mngekuwa mfano, mtoke mkajiajiri huko, muone balaa la kujiajiri, alafu hapo muwapishe ambao wanapenda ajira. Sasa mmetaka ajira, mpo hapo mmeajiriwa, hamfanyi kazi kwa ufanisi, mnasababisha vifo. Nyinyi ni wauaji. Huu ni uuaji, ushenzi.